Katika siku hii ya leo ninakwenda kuangalia sura hii ya kwanza na tutakwenda kutafakari mambo machache hapo. Naamini Mungu atasema na sisi. Kama una kalamu na karatasi, andika mahali, na baadaye utakapoona namba yetu utaweza kuandika hata swali lako ukalituma, ili katika masomo yanayofuatia tuweze kujibu kama kutakuwa na jambo lolote ambalo mtazamaji utakuwa na swali nalo. Nitapenda kusoma mistari inayoendelea hapa. Mstari wa 5 anasema, zamani za Herode mfalme wa Yahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zekaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Habari hii pamoja na kutupa taarifa ya kile kilichotokea, lakini pia inatufundisha mambo mbalimbali, kwamba hawa watu walikuwa ni watu ambao walikuwa wacha Mungu, walikuwa ni watu ambao ni wenye haki mbele za Mungu. Baba huyu Zekaria na mkewe Elisabeti, maisha yao waliyatoa kumtumikia Mungu, walikuwa hawana lawama, lakini hawakuwa na mtoto. Wakati mwingine mtu anaweza akakata tamaa au akajiona kuwa duni au akadhani kwamba yeye amepata laana au ana mkosi. Lakini hawa watu walikuwa hawana tatizo lolote na walikuwa wanamuomba Mungu, lakini bado wakati ambao Mungu alikuwa anawaletea ulikuwa bado. Tunajifunza kwa watu hawa kwamba waliendelea kudumu katika kumcha Mungu, waliendelea kujua kwamba Mungu anawawazia mema na waliendelea kutumika. Wakati ulipofika, na Luka hapa anafurahisha sana, anatuonyesha kwamba zamani za Herode mfalme wa Wayahudi, ikionyesha kwamba habari hii sio habari ya kutungwa. Biblia ni habari ambazo ni za kweli, ndio maana inaweka rekodi kwamba kulikuwa na mfalme katika Uyahudi aliyeitwa Herode. Na utaangalia katika kitabu cha Luka kwamba mara nyingi sana amejaribu kutumia kalenda kwamba katika wakati fulani mfalme fulani akiwa anatawala na kiongozi fulani akiwepo, ikionyesha kwamba hizi habari za Biblia sio habari za kutungwa. Zingelikuwa ni habari za kutungwa, zingesema hapo zamani za kale, habari za kutungwa. Lakini Biblia ni neno la Mungu ambalo matukio yaliyopo ni matukio yaliyo ya kweli ambayo mtu anaweza akayafuatilia na akajua kwamba kweli Mungu alitenda kitu katika ulimwengu. Na tunaona kwamba hawa watu wakiwa wanaendelea kumgoja Mungu. Nitakwenda kusoma mistari michache tena katika mstari wa 13, ambapo huyu kuhani Zekaria alikuwa ameingia katika zamu ya kufanya huduma katika nyumba ya Mungu. Kama kuhani, ilikuwa ni kazi yake kuweza kusogeza dhabihu mbele za Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu. Ndivyo ilivyokuwa inafanyika katika zamani hizo. Sasa akiwa katika zamu yake pamoja na wengine ambao walikuwa katika kundi lake la zamu, aliingia ndani. Akiwa katika eneo lile la kufanya dhabihu, ndipo ambapo malaika alimtokea. Yeye alikuwa ameenda akiendelea na kazi za kawaida, lakini Mungu alimtokea kwa sababu wakati wao wanaomba mtoto, Mungu pia alikuwa anatengeneza mpango wake. Nitasoma kuanzia mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi wa Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia wasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Mstari wa 18, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu huku yasadiki maneno yangu. Katika hiki ambacho nimekisoma hapa, utaona jinsi ambavyo pamoja na kwamba Zakaria pamoja na mkewe Elizabeth walikuwa wanamuomba Mungu, lakini sasa siku zilipokuwa zinasogea wakaanza kuwa wazee, wakaanza kuwa vikongwe. Nadhani wakaanza kusema, nadhani sio rahisi tena tukapata mtoto. Ila kitu ambacho kinanishangaza kuhusu Mungu wetu ni kwamba yeye bado alikuwa ameona maombi yao, na anasema kwamba dua yako imesikiwa na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume. Zakaria kwa sababu ya ubinadamu, uwanadamu, akashindwa kulipokea lile. Hapa tunajifunza mambo mengi sana, ndugu mtazamaji, kwamba Mungu wetu hasahau maombi. Inawezekana wewe pia umeomba maombi mengi katika siku nyingi na bado umekata tamaa labda, lakini Mungu wetu yeye anajua. Na hapa tunaona jinsi ambavyo aliweza kujibu. Na jambo lingine ambalo mimi linanifundisha hapa ni kwamba wakati hao walipokuwa naomba mtoto, Mungu akaamua kufanya kujibu ombi lao, lakini alipokuwa anajibu ombi lao, kumbe Mungu naye alikuwa na mpango mkubwa ambao akaunganisha pamoja na ombi lao. Hilo ni jambo la tofauti sana kwa Mungu wetu. Tunapomwomba Mungu, yeye Mungu anafanya zaidi ya vile ambavyo tunaomba. Anafanya katika utukufu. Kwa hiyo anasema atapata mtoto na utamuita jina lake Yohana, na utapata furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Kwa nini? Kwa sababu mtoto huyo atakuwa ni mkuu mbele za Bwana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo manabii ambao walisema siku za kale, ukisoma katika kitabu cha Malaki utashangaa kuona jinsi ambavyo nabii Malaki alitabiri juu ya kuja kwa nabii ambaye atamtangulia Yesu Kristo. Na Zakaria na Elizabeth walipokuwa naomba, walikuwa naomba mtoto, lakini Mungu akaamua kuwapa mtoto ambaye si mtoto tu, lakini mtoto ambaye atatimiza mpango wa Mungu. Tunaweza tukasema kwamba katika kila mtoto upo mpango wa Mungu katika maisha yake. Hata kama si mpango kama ule ambao tunauona wa Yohana, lakini kila mtu anao mpango wa Mungu ambao umefichwa katika maisha yake. Na kila mtoto anapojiweka mbele za Mungu, au kila mtu anapopokea makusudi ya Mungu katika maisha yake, ule mpango wa Mungu ambao umeambatanishwa na kuwepo kwake duniani unaanza kufunuliwa. Ninapenda kukuambia ndugu mtazamaji kwamba wewe hapo ulipo Haupo tu hivi hivi. Wewe unao mpango wa Mungu ambao umefumwa au umesukwa katika uwepo wako. Kila mtu Mungu alipomleta duniani hajaja kwa ajili ya mpango wa wazazi wake au kwa ajili ya mpango wa taifa au kwa ajili ya mpango wa mataifa, lakini Mungu anao mpango na makusudi na kila mwanadamu. Na utajuaje mpango wa Mungu katika maisha yako? Ni pale ambapo unajiunganisha na kusudi la Mungu, unaposikia maneno ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila anayemwamini Yesu Kristo anapata kuokolewa. Na unapookolewa maanake nini? Maanake ni kwamba Mungu anakurejesha katika mpango wake, na Mungu anakufanya wewe kuwa mtoto wake, na Mungu anaweza sasa akaanza kukutumia katika makusudi yake. Tunajifunza jambo kubwa sana katika neno hili. Hapa tumeambiwa jinsi ambavyo mtoto Yohana ambaye ni zawadi kwa wazee, kweli wazee hawa watu walianza kuwafurahia, walianza kufurahi pamoja nao, lakini pia Mungu alitimiza mpango wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba Zakaria, jambo hili lilikuwa ni gumu, japokuwa ni jambo zuri, lakini akawa haelewi. Ndipo malaika Gabriel akamwambia utakuwa bubu mpaka siku ambayo mtoto atazaliwa. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa somo hili, ninapenda tutafakari zaidi kwamba Mungu ana mpango na maisha yetu. Mungu ana jambo katika maisha ya kila mwanadamu, lakini ufunuo huo utakuwa pale ambapo tutaruhusu kumwamini Mungu na kumtegemea yeye. Ninapokwenda kumaliza somo hili, ninapenda kuomba, na pia napenda kuomba na wewe ambaye unasema kwamba mimi sijui kama Mungu ana mpango wote na maisha yangu. Mimi sijui kama kuna kitu chochote ambacho Mungu anacho na mimi. Napenda kukuambia kwamba Mungu ana mpango na wewe. Haijalishi kwamba una umri gani. Zakaria na Elizabeth walikuwa ni wakongwe. Hawakutegemea tena kitu chochote kikubwa. Huenda walikuwa wanasubiri tu kwamba sisi tunasubiri kufa. Lakini Mungu alikuwa na mpango mkubwa na maisha yao. Mungu anakujua wewe. Mungu ana mpango na wewe. Inawezekana wewe ni kijana mdogo, lakini nikwambie kwamba pale ambapo utamruhusu Mungu kufanya kitu katika maisha yako, Mungu atabadilisha historia yako, na Mungu atajifunua kwako, na Mungu atatenda mambo makubwa ambayo hukuyategemea. Kama unapenda niombe pamoja na wewe, naomba utulie, nitakwenda kuomba ili Bwana Yesu aweze kuingia ndani ya maisha yako na kukubadilisha. Kinachokuhitaji wewe ni kusema, Bwana, ninaomba unipe kukujua wewe ili nipate kujua mpango wako katika maisha yangu. Baba Mtakatifu, Mungu uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya, na naomba kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye Bwana anaamua kukuruhusu wewe uweze kuingia katika maisha yake na kumbadilisha. Ninaomba Bwana ukatende kazi yako njema ndani mwake, kwa sababu unamjua, unamuona, Badilishe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu akapate tumaini jipya, kwa sababu wewe ni Bwana ambaye ulikuja kukitafuta na kukiokoa kile kilichopotea. Ninakushukuru Mungu na naomba kwa ajili ya kila mtazamaji wangu kwamba Bwana utaendelea kusema nasi katika masomo haya katika jina la Yesu. Amen.